Tunaishi kwa fumbo kubwa, watakatifu wanajiuliza utarudi lini? Hekaluni wanagawa chenji, waamini hawaelewani, nambie utarudi lini? Maandiko yanatumika kutetea maovu, niambie utarudi lini? Ea, Bwana utarudi lini? Yesu utarudi lini? Bwana lini utarudi Bwana? Lini Bwana utarudi Bwana? Lini, lini utarudi Bwana? Lini Bwana utarudi Bwana?
Shetani amezini na kanisa, tena siyo usiku bali ni kweupe mchana. Nawe kanisa umeridhia, umetulia, licha kuwa unajua ni mke wa Bwana. Kanisa umepoteza utakatifu, uadilifu, hata nguvu ya kuomba. Umebaki toa toa ndugu, kwani we kanisa umekuwa omba omba. Kanisa unamtenga mwene mimba, unamkumbatia lotoa. Da, sio sawa. Kwa tuo ulofikia ni dhahiri, unahuma mautiuti, unahitaji dawa. Kanisa uiogopi hasira ya Bwana, akija atakuwa kwa makali ya upanga. Uliniacha hoi ulivyofupisha bado katazame mechi ya Simba na Yanga. Kanisa
Lini utarudi Bwana? Lini Bwana utarudi Bwana? Lini, lini utarudi Bwana? Lini Bwana utarudi Bwana?
yeah, Sitaki kusema mengi, maana mengi yanaua, mengi nayajua, mengine ni siri ya utaua. Kanisa umebeba siri nzito kuliko hata padri aliyepana ujauzito. Kanisa umelea uongozi fisadi, mafedhuli wanahota tu vitambi. Eti roho anatabiri kuhusu mpira. Tangu lini we kanisa umeanza kuvuta bangi? Kanisa umekuwa kiburi, fedhuli na mbaya zaidi huna woga. Hadi jina la Yesu unalitumia kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Kanisa usipojirekebisha, siku Bwana hakija, hakika hutosalia. Na kama atakuacha salama, we kanisa uje nidai milioni 100.
Lini utarudi Bwana? Yesu utarudi